Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmadullah subhanahu wa ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala ta'ala fi kitabihi almuhkam at-tanzil wa innaka la'ala khuluqin azim. وقال الشاعر إن المكارم والشمائل والتقى جمعت بأحمد في البيان الراقي. Mimi mbele yenu ndugu zangu wanahabari, naitwa Muhammad Nasor, ndio mwenyekiti wa Stara Foundation. Nimekuja mbele yenu nia na madhumuni kuwajulisha tumeandaa mashindano ya kasida hizi maalum kwa ajili ya kufikisha ujumbe wa Stara. Lakini hayo yote yamo katika mafundisho ya Qur'ani na Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kuwa jamii yetu jil tulionayo kwa upande wa qasaid, kwa malezi ya watoto tulionao kwa sasa, tukaona tushirikiane na jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Kiislam BAKWATA Taifa kwa ajili ya jambo hili jema ambalo ni muombe Profesa Alhaj Pembe yeye afikishe taarifa za mashindano hayo na mambo yatakavyokwenda. Lakini kabla ya hapo ni kwamba na mimi vile vile ni mwimbaji wa kasida na nitafanya kidogo kasida makamu mukhtalifa japo kwa uchache. Innal makarima wash-shamaila wat-tuqa jumi'at bi Ahmad fil bayani raqi. Tunalisimamia tunalolijua. Assalamu alaykum.
Salamu wa rahmatullahi.
Au mnasemaje? Zihamishe. Naam.
Ala.
Inshallah.
Vitu ukipachikwa.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama pili, napenda kujitambulisha kwenu. Jina langu naitwa Alhaji Profesa Muharram Pembe, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa, lakini pia ni mwenyekiti mwenza pamoja na kaka yangu hapa Sheikh Mohamed Nasor katika kuliandaa jambo hili la mashindano ya Stara Talent Search. Ndugu zangu wanahabari, napenda kuchukua fursa hii kukujulisheni rasmi kuwa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa tukishirikiana na Stara Foundation tumeandaa mashindano ya kaswida zenye tungo za maneno za mashairi ya Stara. Mashindano hayo yatashirikisha wanawake wote wa Kiislamu kuanzia umri miaka 15 na kuendelea. Lengo la mashindano hayo ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa jamii ya Kiislamu na jamii na Watanzania kwa ujumla. Kama mnavyoelewa ndugu zetu wanahabari, nyinyi mko mbele sana katika mambo ya habari na mnashinda sana ila mambo ya mitandao na kupeleka taarifa na kuperuzi katika Magrupu na sehemu tofauti tofauti za katika vyombo vya habari. Kwa nini tumeamua tufanye mashindano hayo? Kwa sababu tumeona tabia na mwenendo wa baadhi ya wanawake na vijana, tena chini ya wanasema umri wa miaka 2000 kuja chini, wanaharibika sana, wanaharibika sana kwa kupitia mitandao ya kijamii na mambo mengine yote ya kidunia. Utaona vijana sasa hivi wengi sana, hatutaki kueleza sana kwa sababu tuko mbele ya vyombo vya habari. Ukiingia katika mitandao hii utaona watu ambao wanawake wanajitokeza, wengine wanatangaza biashara zao za kujiuza, za kufanya hivi na mambo mengine kabisa machafu machafu ambayo yasiyofaa. Sasa sisi tumeona kupitia wakati huu na kupitia tungo za vijana hao kama mnavyoona mbele yenu, tumeona tufikishe ujumbe huu kwa njia ya kasida. Vijana watatunga nyimbo zao za mashairi zao na tungo zao ili kuweza kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kupitia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunasema hivyo? Tumechagua stara. Stara ndio sehemu ya kujihifadhi, stara ndio sehemu ya kujistiri. Na stara imelenga katika sehemu kubwa, au stara ina upana mkubwa. Stara ni hijabu, stara ni heshima, stara ni kaburi, stara ni ndoa, stara ni mafunzo. Kwa hiyo stara hii imechukua upana mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumeona tuchukulie maneno haya ya stara kama Mwenyezi Mungu alivyowazungumza waja wema wale kupitia Qur'ani, kina mama ambao wamezungumzwa, kina Bi Khadija, kina Bi Zuleha na wengine wengi ambao wamezungumzwa na Mungu amewapa wale ni wanawake bora, wenye maadili, kina Mariam, mama yake Yesu, mke wa Firauni Bi Asia, naye pamoja na kuwa na mtu mbaya, lakini pamoja na hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye katika watu ambao waliobashiriwa pepo na wamezungumzwa katika Qur'an, au ni katika watu ambao wema. Sasa kupitia mashindano haya tumewaita vijana, tuwashirikishe namna gani watafikisha ujumbe wa stara, kama tulivyosema stara katika upana wake na uwanja wake ulivyozungumzwa. Lakini pia hii ni fursa kwao kuonesha ule uwezo wao na vipaji vyao vya kutangaza, vya kuongea, lakini vipaji vyao vya kuimba katika nyimbo hii, ili jamii nayo iweze kuona. Vile vile isitoshe, hii uimbaji wao inaweza ikawa chachu kwa wengine, lakini ikawa chachu wao wenyewe kwa ajili ya kutoka katika maisha yao, kwa sababu wanapofanya vizuri katika mambo haya, kuna watu ambao sasa hivi wanaweza wakawachukua, wakawaendeleza, wakawapeleka studio, wakaendeleza vipaji vyao, lakini wakawatafutia namna gani ya kuweza kuwaendeleza. Lakini katika mashindano hayo tutakuwa na wakufuzi ambao watawafundisha namna gani ya kuweza kuimba, kwa sababu tunajua wao wanaimba lakini bado hawajapata mafunzo maalum. Lakini huku kutakuwa na kozi maalum katika uimbaji wao. Watafundishwa namna ya kuimba, namna ya kusimama, namna ya kutumia muda mfupi katika kufikisha ujumbe na njia gani ya kufanya kwa ajili ya kuendea mashindano hayo. Lakini isitoshe kutoka na majaji ambao watajaji namna gani uimbaji wao, wameama vipi katika hii nahama ziko nyingi za katika uimbaji. Lakini wengine wanaweza kuwa wanaimba lakini hawajui namna ya kuama, namna ya visimamo vya kusoma, kama vile Sheikh hapa alipotusomea kasida, tumeona namna gani ambavyo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo lengo la mashindano hayo ni kufikisha ujumbe kupitia mashindano ya Stara. Lakini isitoshe kama tulivyosema, kila mashindano kutakuwa na zawadi. Kutakuwa na zawadi, baadaye tutakuja kuitangaza mbele ya safari. Lakini leo tumekuja maalum kwa ajili ya kulitambulisha. Na kama alivyosema ndugu yangu kakaangu Mkusa, nyinyi mna upana mkubwa sana kupitia vyombo vyenu vya habari. Hili jambo ni jipya, halijazoeleka. Kwa hiyo tunatarajia hii taarifa ambayo mtaichukua hapa leo mtaifanyia kazi, na sisi tunaahidi tutakuwa na nyinyi sambamba mpaka pale mashindano yatakapokwisha. Lakini namshukuru ndugu yangu kakaangu Sheikh Muhammad Nasor kwa ambayo mambo aliyaona. Tumeona hili jambo la stara, lakini jambo la stara linahusiana sana na wanawake. Lakini akaona sasa tutafute kamati ambayo itakuja itasimamia haya maswala. Kamati hiyo ipo, naomba niitambulishe, inaongozwa na mwenyekiti hapo Bi Ashley Ansi, kama alivyosema yule mzungu lakini Mjerumani tushamzoea sana kama mnavyomuona hapo. Lakini mwisho kule katibu. Kwa hiyo Stara Talent Search, mwenyekiti wa kamati ya mashindano atakuwa Bi Ashley Hansi, lakini mwisho kule Bi Hadija Saidi Mataka, yeye ndo katibu. Lakini kushoto kwangu huku Mwanne maarufu sana kama alivyosema Sheikh Mkusa, anafahamika, yeye ni mjumbe katika kamati hii, lakini vile vile ni afisa habari akisaidiana na ndugu yake Nasra Pembe ambaye leo hayupo kutokana na uzuri wenyewe. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana.
Kuongezea tu hawa washiriki kwa siku za baadaye, tunazo nafasi za mashindano ya kasida Morocco.
Wakati tunasubiri, mwenyekiti hapa ananipa taarifa, ananikumbusha, maana alinipa wakati anakuja, maana tulikuwa tunamsubiria tulichelewa, kumbe alikuwa anazungumza na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Taarifa alizopata Mheshimiwa Mufti anasema anafanya juhudi na jitihada, wale washindi wetu nao wataenda kushiriki katika mashindano ya kasida nchini Morocco.
Takbir.
Anafuatilizia hiyo kuona kule talenti zao nao zinakuwaje. Kwa hiyo tutakapopata nafasi hiyo, huenda mabinti ambao wataketoka hapa na watasafiri, lakini watasafiri na mwenyekiti wao mzungu kwenda huko nchini Morocco. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Lakini mwenyekiti mwenzangu naye alisema yeye mwimbaji. Na mimi mwimbaji vile vile.
Allah Allah.
Sasa nipige kitu.
Vita. Vita, vita.
We siku nyingine utaniua leo.
Asante. Asante. Nawashukuru sana na kutekeni kila heri. Sasa namkaribisha Bi Ashley Hansi ili naye aweze kusema machache kutoka na nafasi yake aliyopewa.